وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم اقضي جميع حاجاتنا. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni nami kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima leo nilikuwa nina kiu kuzungumzia ta'atullah wa ta'atur rasul laysa ka'san min alma. Ningependa kuzungumzia, na ndio ilikuwa fikra niliyoipata muda huu, tuzungumzie taa ya Allah na taa ya Mtume Muhammad. Sio kitu rahisi za rahisi kama glasi ya maji. Ukasikia hadithi ya Mtume, kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba, umma mzima nitakwenda nao peponi, labda atakayegoma, atakayekataa. Hakuna sehemu yenye neema kama peponi. Mwenyezi Mungu atuingize peponi insha Allah, na tujalie tunayoyafanya haya tuyafanye kwa ikhlas. So ikhlas ndo msingi wa amali. Wanawachuoni wanasema rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa rubba amalin kabirun tusaghiruhu niyya. Mtu anaweza akafanya jambo dogo kabisa, lakini likakuzwa na nia na malipo yake yakawa ya hali ya juu. Lakini mwingine anaweza akafanya jambo kubwa, jambo zito katika macho, lakini likadogeshwa na ile nia yake kwa sababu ya ikhlas. Na ukifanya majambo kwa ikhlas, ile amali na kuhifadhi. Amali inayofanywa kwa ikhlas, na ikhlasi haijui ibilisi wala malaika, bainaka wa baina Allah.
Ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama Mwenyezi Mungu akimsimulia Nabii Allah Yusuf, warawadatuhu allati huwa fi nafsiha huwa fi baitiha an nafsiha, mama mlezi au bosi wa Yusufu akamtaka Nabii Allah Yusuf. Tena aya ya mbele, walaqad hammat bihi wa hamma biha, ikaonekana kila mmoja kamkamata mwenziwe. Falaula arraa burhana rabbi, kama Yusufu sio kuoneshwa sasa burhan, ishara za Mola wake, basi pia angefeli. Lakini hizo ishara zikamuondoshea kufanya uchafu mzito wa uzinifu kama huu. Kwa sababu ya utume wake? La. Kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo ndo maana hakukurubia kitendo kichafu cha zinaa? La. Kwa sababu katoka Madina kusoma miaka 10? La. Allah asema walakin min ibadina almukhlasin. Kilichomsababisha kuepuka hayo matatizo ni katika waja wetu wenye ikhlas. Mwenyezi Mungu atupe ikhlas katika amali zetu, na tukikosa sisi ni mushrik. Mtume asema iogopeni shirkul khafiya, shirki ndogo, shirki iliyojificha ambayo ni sum'a arriya, kufanya kitu fulani aone, asikie na kadhalika. Kwa hiyo umma mzima nitakwenda nao peponi ni hadithi ya Bwana Mtume, ila atakayekataa. Sahaba wakasema waman yaba ya Rasulallah, kwa sababu pepo ni nzuri, nani atakayekataa? Akasema faman ata'ani dakhala aljannata waman asani faqad aba, au kama kala alayhi salatu wassalam, atakayenitii milango ya pepo iko wazi kwa ajili yake, na atakayeniasi pia milango ya moto iko wazi kwa ajili yake. Lakini huko kumtii Mungu na mtume ni kitu rahisi. Nilipenda tuishi leo na hadithi hii, lakini leo insha Allah tuiweke hakiba pia nayo. Lakini nikafikiria kuizungumzia hadithi nyingine katika ile miujiza takriban 30 ya Bwana Mtume Muhammad, lakini nayo nikaona niiweke hakiba, tumzungumzie Nabii Allahi Yunus. Kipindi kingi tokea Ramadhani, katika mihadhara niliyokuwa nikipita sikugusa sana habari za mitume. Sasa leo inshallah, japo ni vice versa, ilikuwa ianze takwa, maana takwa ilianza maudhui nyingine, lakini wacha inshallah ianzie hapa, afu itazunguka biidhnillah. Tumzungumzie Nabii Allah Yunus kwa sababu ndani yake kuna taalim, na Yunus atatuliwaza sote, kwa sababu kwa lugha ya leo ni katika watu waliopata majanga. Nikizungumza Kiswahili majanga inaeleweka sana kwa lugha tu mahalia, ndio Kiswahili kilichokuwepo leo, hasa hapa Dar es Salaam, kwa kupindisha lugha. Kienda kuishi nje mwaka mmoja tu, ukirudi kuna maneno utakuwa huyajui mpaka upate translation. Alipata misukosuko katika maisha yake Nabii Allah Yunus. Halafu watu hudhania wanaopaswa kupata misukosuko ni makafiri, kwa sababu wanakula riziki ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na hawamwabudu. Dhana inakuwa hivyo, lakini hii si sahihi, bali Muislamu mara nyingi anaweza akawa na matatizo zaidi kuliko hata yule kafiri. Na haya aliyasema wazi Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo hebu tumweke mbele leo Nabii Allah Yunus, sote kila mmoja mwenye gham, jekejeke na matatizo kidogo atapumua, atajiona kumbe siko peke yangu. Mmoja anasema saadatu fi dunya mashubatan binaqisat, furaha duniani imechanganywa na mapungufu ya hali ya juu. Kila mmoja ana lake.
Asokuwa na hili ana lile, hakuna alonyokewa hivi, hilo huwezi ukapata. Mtume asema shaddul bala'u minan nas nil anbiya, wenye mitihani mikubwa katika watu sasa ni manabii, ni mitume. Thumma salihun, kisha wale waja wema wanaojifananiza na mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfano na mfano na mfano, mpaka mimi na wewe kila mmoja ana mtihani wake kwa kadri ya ile imani yake. Nani alikuwa na mitihani tokea udogoni kama Bwana Mtume Muhammad? Nani miongoni mwetu katangaziwa uyatima endelevu kama Mtume Muhammad? Tunamjua babake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Alimuoa mama yake Amina. Alivyomuoa mama yake Mtume, lakad asha maaha ayaman, hawakuishi hata miezi katika mahusiano yao, waliishi masiku ya kuhesabika. Abdallah akaenda Syria kufanya biashara, akaukata mwezi katika nchi ya Syria, Sham. Amina binti Wahab anahisi hali ya ujauzito, neema imepatikana katika tumbo lake. Inna li hubla, akasema nina mimba, natamani mume wangu Abdullah akija nimsimulie. Lakini msafara ukaingia na yeye anauliza mume wake, akaambia kasha kufa, tumemzika Madina. Nafikiri alijisikiaje mwanamke huyu mwari? Akamzaa mwanawe. Ilipofika miaka 4 akamchukua, twende angalau Madina ukaone wajomba zako, uone angalau kaburi la baba yako. Walipofika Madina akaona kaburi, wanarudi sasa. Kufika njiani, falamma qurba min Abwa wa hiya qaryatun baina Makkah wal Madina, walivyokurubia kijiji kipo katikati ya Makka na Madina kinaitwa Abwa. Amradhati Amina, mama Amina akaugua pale. Alivyougua pale pale akapoteza maisha. Mtume akiwa chini ya umri wa miaka 6, ikhwa, anamshuhudilia mama yake anapoteza maisha mapema kabisa. Mtume anauonja uyatima. Pembeni alikuwepo Ummu Aiman, mtumishi wa babake Abdullah. Mtume akaambia, ya Umma Aiman, anti ummi baada ummi, sasa wewe utakuwa mama yangu baada ya mama, sina pa kuita mama tena, naomba nikuite mama. Antaridhilia jambo kama hili. Haya ni matatizo, na ndio maisha ya dunia haya, na ndio vipenzi vya Allah. Mungu hupitisha ndani yake mitihani, kwani mwenyewe anasema idha habba Allahu abdan fabtala, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake lazima ampe mitihani, lazima ampe. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal juu' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirin وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا, hawaendi mashariki wala magharibi, wao husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maonjo lazima. Wala nabluwannakum ni wau ya taukid na ni qasam, lam ya taukid na nuni ya taukid, qadhaya ya ibtilaya, lazima tutakupeni mitihani. Usipewe mtihani wewe ni nani? Kwa hiyo ukiona mitihani usione ni balaa, mdhanie Mwenyezi Mungu vizuri. Mwenyezi Mungu ananipenda, ananipa mitihani, haijalishi ni ya ndoa, haijalishi ni ya mali, haijalishi ni ya afya, alimradi qadhaya ya ibtilaya, kila mmoja ategemee kupata vitu kama hivi. Ikabidi alelewe na babu yake mzee Abdul Muttalib. Baada an kafalahu sanatain, Vitabu vya sira vinasema alivyolelewa tu miaka miwili tu, mata jadduhu, na huyu babu akaondoka, ikabidi aende kulelewa baba yake mdogo. Yani yantakil min yadin ila yadin ukhra, akitoka hapa anakwenda pale. Yupo chini ya umri wa miaka 8, ra'yuhul ghanam li ahli Makka li ujratin kana yaishu minha. Anaanza kufanya vibarua mtoto mdogo kama huyu kuchunga mbuzi, lakini ndo kiumbe bora, afdal min makhluqatillah, sayyiduna Rasulullah. Waislamu, Yunus ibn Matta, Yunus jina lake wanawachuoni hawakulielezea zaidi ya hapo. Mwingine utasikia akiitwa Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh ibn Milak ibn Shith ibn, anaitwa koo inaendelea, lakini Yunus hawakuielezea zaidi ya hapo wanachuoni ile nasabu yake. Anaitwa Yunus ibn Matta, Yunus mwana wa Matta. Na Yunus alitokea nchi ya Iraq, na Iraq ni markazi ya Kiislamu, ina historia nyingi sana nchi ya Iraq. Basra na Kufa ndio miji hasa iliyokuwa ya elimu na wanavyuoni wengi. Hata Abu Hanifa an-Nu'mani alitokea kule, Abdul Qadir Jailani kazikiwa kule, na wengi. Sheikh Abdul Qadir Al-Uda habari zake mzito, ametunga tafsiri ya Qur'ani inaitwa Fi Idhlali al-Qur'an, pia vile vile alitokea mitaa ile, japo baadaye alifia Madinati Munawwara. Hata kile kipindi Sayyidina Adamu alivyofukuzwa peponi, na hakufukuzwa kwa udhalilifu, za Allah asema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mambo yashapangwa ya mbele yatatokea. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Alisema Mola wako kuwaambia malaika, nataka niweke ardhini hapa. Khalifa ni mtu mkubwa, kiongozi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alishapanga Adamu atateleza, atafanya makosa ili akawe khalifa. Alishuka Jidda, Hawa akashuka Hindi, na Iblis akashuka moja kati ya miji ya Iraq katika mlima fulani fulani, wa unzilatil hayy, na nyoka siku hiyo naye alikuwemo. So ndo alisababisha mpaka dili litimie kumtoa Adamu mpaka akayale yale matunda ya peponi. Kwa hiyo nyoka ni alama ya uovu. Kwa hiyo Yunus naye katokea huko huko Iraq, na mpaka leo bado kazikiwa kule. Yunus mwana wa Matta ametokea Iraq, katika mji unaitwa Musil, katika mji unaitwa Ninawa, kwenye kitongoji cha Musil ndani ya Iraq. Na sisi tuna haki ya kusimulia au kumtaja Yunus mwana wa Matta, kwa sababu nakumbuka hata zamani Bwana Mtume Muhammad katika safari yake ya Taif ashawahi kumtaja Yunus mwana wa Matta. Baada ya kufanya da'wa, watu wa Taif hawakumuelewa Bwana Mtume, wakamshambulia kwa mawe. Ile kujihami na kusogea na kukaa mbali na watu wale, akiwa anatokwa na damu Sayyidina Rasulullah, akiwa katika hali ya unyonge. Akaja bwana mmoja ni Mnasara. Hao manasara wanaitwa manasara. So Isa na mama yake walitokea katika kijiji kinaitwa Nasir, ndo asili ya An-Nasara. Huyu bwana alikuwa akifanya kazi katika serikali ya Iraq, katika serikali ya Madina kipindi hicho, lakini yeye ni mtu wa Iraq, anaitwa Addas. Akamwonea huruma Bwana Mtume, akamletea habbatun min inab, angalau punje ya zabibu. Akaambia, khudh ya Muhammad, umepigwa sana, Lakini hebu chukua kidogo hii na wewe upate kula. Bwana Mtume akachukua, na ndio maana akatusomesha, ndugu yako akikupa shay'in bighairi mas'alatin fakhudhu, bila kuomba ukipewa kitu basi chukua. Basi Mtume alipokamata matunda yale ya zabibu akasema bismillah, bismillah. Adasi akashangaa sana, akasema hadhihi kalimatun la yaquluha ahla baladin, tokea mimi nafika hapa hili neno hili, lakad dhakarta basmala, umesema bismillah, mimi tokea nafika hapa Taif watu wa huu mji hawalisemi, sijamsikia hata mtu mmoja. Ndo mwanzo na kusikia wewe tadhkur basmala, unasema bismillah. Mtume akamuuliza famin aina anta, kwani wewe umetokea wapi? Akasema ana min Ninawa, mimi nimetokea Ninawa kule ambako ndo Iraq, Yunus katoka kule. Mtume asema ajal ajal qaryatun rajulun salihun, kumbe umetokea kwenye kijiji cha mja mwema kabisa, na huyu ni Yunus ibn Matta. Adasi akashangaa akamuuliza, ya Muhammad ataarifuhu, wewe unapata kumjua Yunus? Wewe unamjua? Maana si ndo watu wa huko tunajua detail zake zote, anaishi mtaa gani, wewe unamjua Yunus? Mtume asema bala, namtambua Yunus, innahu akhi, Yunus ni kaka yangu, yani ile kiutume ni ndugu yangu. Fa huwa nabiyun wa ana nabiy, yeye ni mtume na mimi pia ni mtume. Wamenipiga bure tu watu wa Taif, wanashindwa kuniamini, lakini mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adas akaikamata miguu ya mtume akaibusu, afu akalia sana. Kisa mtume anamjua mtu wa kwao, mtu mtukufu Yunus mwana wa Matta. Sayyidina Adas akasilimu pale pale mbele ya uso wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Mwenyezi Mungu alimtuma Yunus kaduati almuslimin, kama mlinganiaji alimtuma katika nchi ya Ninawa, kitongoji cha Mosul ndani ya nchi ya Iraq. Lakini sasa mara chache sana, sio kila anayekuwa mtume pia anakuwa ni kiongozi. Mara nyingi mtume anapelekwa sehemu ambayo pia kuna kiongozi mwingine. Sasa hawa mara nyingi wanakuwa hawaelewani, kwa sababu huyu ni kiongozi wa kiroho na huyu ni kiongozi wa kidunia, kidogo mambo yao yanakuwa tofauti. Na Yunus walitumwa watu majabbar, wameanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawasambazie tauhidi wamtambue Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini pale alikuwepo mfalme, kiongozi au rais wa zama hizo. Yunus mwana wa Matta alipofika kuanza da'wa yake katika nchi ile ya Iraq, lam yajid adhanan saghia wala quluban khashi'a, hakupata sikio la usikivu wala nyoyo zenye kuzingatia. Angalau mumsikilize tu afu msifuate, pia ni njia njema. Lakini hata kumsikiliza walikuwa hawataki na wakimfanyia maskhara ya hali ya juu. Yunus, lau shaa Allah la anzala almalaika, Mwenyezi Mungu angetaka si tuongoke angetutumia malaika. Utakuwa mtume wewe. Man hadha ar-rasul, eti mtizameni huyu naye mtume. Yakulu ta'am, tamkuta anakula ugali na samaki. Yatufu fil aswaq, akizunguka zunguka mabarabarani atafuta riziki. Utume hauji hivyo. Hadha basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaina, huyu jamaa tu anatafuta kiki. Kiki haiji hivyo. Khalif tu'raf, tunajua ukienda kinyume na watu utajulikana. Bwana, tushakufahamu tena, hatuwezi tukakuamini Yunus. Akafanyiwa istihzai ya hali ya juu, na kwa bahati mbaya, musikilize historia, Kwa bahati mbaya ni maumbile, Yunus alikuwa ni mtu mwenye hasira za karibu sana, kama ndugu yake Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Musa ilikuwa dakika moja tu, wala hana masaa mengi. Siku hizo anaomba dua ya istisqa. Istisqa itakiwa mvae manguo yaliyochakaa, halafu muingie porini. Baadhi ya riwaya zinasema hivyo, alafu muwe wanyonge. Mvua imezidi kuadimika. Musa kaomba, ya Rabbi, lete, tutakufa, lete mvua. Fauha Allahu ila Musa, Mwenyezi Mungu akamtangazia Nabii Allahi Musa, ambia Musa, mmesimama mnasali mnalia, lakini inna baina sufufi musallina rajulan as, katika hizo safu za wasalihina wallahi kuna mmoja ananiasi, ana madhambi yote, hata ibilisi hajayatenda, yuko hapo, kingunge wa madhambi huyo, na mimi hata tone haliji mpaka atoke huyo, sileti hata tone la mvua. Ile kauli tayari Musa kasha paniki zamani, ikabidi atangaze msikitini, man kana asiya lillahi falyakhruj min huna imma min huna, anayejijua mwenyewe anamuasi Mungu mlango ule, nikianza kupepeleleza habari zake zitakuwa kubwa. Musa alikuwa ni mkali. Baada ya maneno yale mazito, yule bwana alitubu na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ufikiria hata msikitini ukisema aloiba viatu juzi atoke, hata kama anajijua niambieni, atatoka mtu humu? Atoke kwa sababu gani? Na zama hizi inawezekana imamu mwenyewe ndo akamshughulikia. Zamani kuna msikiti fulani aliiba bwana mmoja viatu, akaanza kukimbia, wakamkimbiza kimya kimya. Ukimwona mtu anakukimbiza kimya kimya, huyo sio mtu mzuri. Wakamkamata, wakumkunguta kule kule, wakamleta mpaka kordo ya msikiti, akaanza kutandikwa hapo nje. Imamu kuchungulia, he jamani, vipi jamani? Ambia sio vipi imamu, kaiba viatu huyu, kakimbia huko, ndo tabia yake, tunamwadabisha. Imamu asema hivyo mnavyofanya makosa. Yule bwana asema alhamdulillah, pengine nusra shanusurika, alhamdulillah. Imamu akatoa fatwa akasema, hivi si sawa, mnamdhalilisha. Inna Allaha kataba alhasanati wasayyiati thumma bayyana dhalik, mambo mazuri yote Mungu kaeka wazi na mabaya. Akasema fa idha qataltum, ikiwa mmeafikia hata kumuua mtu, kuua mnyama, fahsinul qitla, basi muwe warehemevu, muue vizuri. Kuna kuua vizuri pia. Sasa huyu bwana kumfanyia hisani, kumpiga hapo mbele kwenye kordo, kwa kweli si sawa, mnafanya makosa. Isipokuwa huyu hapa, muingizeni kule kwenye kibla, tumpige kimya kimya. Tumpige kimya kimya. Akaona kweli imamu ndiyo mtihani zaidi, wallahi alazim. Tayari eh? Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kutokamana na jambo hilo alikuwa na ghadhab za karibu, akawaambia wale watu, basi kama mnazidisha, mimi nitakushtakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitafungua mashtaka. Unajua watu wakiwa wakorofi, si ufungue, kwani ndio nini? Nenda kashtaki, nenda kashtaki hata hivi sasa. Yunus ikabidi apeleke malalamiko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema, ya Rabbi, ulonituma mimi nimefanya, sikuwatukana, nimewaendea kwa upole, lakini wamenifanyia istizai, lakini nina rai hawa, ya Rabbi, hawa hakuna lolote litakao wafaa zaidi ya adhabu. Au wakishapata adhabu angalau kidogo tu, washtuke kidogo, watarudi penginepo. Adhabu hawa lazima. Mwenyezi Mungu akaitikia maneno. Mtume ni mtu mzito, kauli yake ni mzito. Akamwambia Yunus, waonye watu wako na adhabu itawafika hivi karibuni.
Baada ya siku mbili tatu, na akapewa alama za ile adhabu jinsi gani itatokea. Alipokuja Yunus akawaambia, nimeonya vya kuonya, si hamsikii? Sasa watu wa Ad, watu wa Saleh waliopita nyuma wameangamizwa, na nyinyi leo mtaangamizwa. Baada hivi leo jua likichomoza mtaona adhabu kadha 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 kadha. Wakaambia na ije hiyo adhabu. Unajua watu wakorofi, na ije hiyo adhabu, hatuiogopi. Watu wa Nabii Allahi Saleh ndo watu wa mwanzo kihistoria kuomba aya, muujiza. Yani acha makafiri wa Maka ile kumwambia Mungu mtume, haya fanya kitu kadha. Watu wa mwanzo kabisa hawakumwamini mtume wao Saleh, ni watu wa Saleh. Wakamwambia kama we ni mtume tutolee ngamia. Hao ndio watu wa mwanzo kihistoria, na walikuwa wanaishi kwenye kijiji kinaitwa Hijr ambacho kipo wapi? Kiko Madina. Ukitoka pale Hijazi mpaka Hijri, ukisikia suratu Hijri ndo hapo kuna masafa kilomita 300. Waqad marra bihi an-nabiy biman ma'ahu min almuslimin fi ghazwati Tabuk, mtume ashawahi kupita hapo. Watu wa Nabii Allahi Saleh walitolewa ngamia, kwa sababu Waarabu na ngamia ndio hivyo. Na yule ngamia kama vile walivyomtaka alikuwa mkubwa sana kuliko wale ngamia wao, lakini Saleh aliwaambia, hadhihi naqatullah lakum aya fadharuha, huyu ngamia ni aya ya Mwenyezi Mungu, msije mkamgusa. Fala tamassuha bisuin fayakhudhakum adhabun karib. Simmetaka sikashakuja tena. Hawakumwamini wote Saleh, wachache tu. Mmeomba imekuja, haya mazingaombwe, wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Basi mkubali msikubali, ndio keshakuja, msimguse kwa ubaya, muacheni. Lakini wakaja kumchinja. Walivyomchinja, Nabii Allah Saleh aliwaambia, mumemue yule ngamia, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, starehekeni katika nyumba yenu, majumba yenu siku tatu tu, inakuja adhabu si ya dunia hii. Watu wasema sasa hizo siku tatu zote hizo ni za kitu gani zile siku tatu? Naam, wacha tu tuendelee nayo hivi inshallah. Haya basi, kutokamana na jambo hilo, ndugu yangu Muislamu mpenzi, Nabii Allah Saleh, jazakallah khair, ahsana aljaza. Ewa, wewe ni mtu wa ihsan, Allah akulipe pepo inshallah, semeni amin. Lakini huwezi kuingia mpaka ufe. Hiyo ndio shida ya pepo hiyo. Zamani alikuwepo shekhe mmoja, aende naye peponi, tusubiri kufa tu. Alikuja mtu msikitini akacheza na akili za watu, mambo mengine sio ya kujaribu, yanatokea kweli. Akasema kuhusiana na pepo, uzuri wake, neema zake. Akawauliza watu, mustaidin inshallah, mtakuwa tayari pepo? Ambia wallahi, nani asiwe tayari? Akaambia lakini mpaka tufe. Ambia hata iwe sasa hivi, si wameona kifo kiko mbali? Jamani nyie, tupo msikitini, yanasikika haya, mpo tayari tufe? Naam Sheikh, naam. Kumbe Israeli hakuwa mbali bwana. Kaingia hivi msikitini, alipofika kule kwenye kibla cha imamu akasema, jamani, nimefika mwenyewe mimi Israeli, na wakamshuhudilia kabisa. Israeli ambia ndio, nimesikia mpo tayari kufa, hili jambo la kheri, mpo tayari kweli? Upande huo anambia mjibuni basi. Mjibuni. Wakajikaza, sote hata wa huko wapo tayari, sote tupo tayari. Akasema hampo tayari. Akasema tupo tayari hata sasa hivi. Wakajitolea, bwana, hata kama iwe sasa hivi, kwani ndio nini? Akasema basi inshallah na kuueni sasa hivi. Anaanza nani? Akasema, akatoa mfukoni pamba laini, tenesi ile, Akasema hiki kipamba nitakipuliza. Watu wanakufa kwa mahesabu, la yastakdimuna saa, haicheleweshi saa wala haitangulizwi, mnaenda kila mmoja kwa zamu yake. Kwa hiyo nitakipuliza juu hichi kipamba changu, alafu kitakuwa kina sachi. Kikishatwa kwenye kichwa cha mtu pale, huyu ndo mtu wa mwanzo nitadili naye kutoa roho yake. Wale waliokuwa laini yake wametoka, wameenda kukaa pembeni. Akapuliza kile kipamba. Alivyokipuliza, watu wote wamekitizama, wanakitizama, wanatetemeka, amani imetoweka, milango imefungwa. Yule ambaye kimepita kwake, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa watu wakiwa wanatizama, tahamaka, mzee mmoja kaona hakipiti, kinashuka sasa pale kwake. Kila akitizama, hichi kinakuja hapa, hiki, akavumilia. Na Israeli naye akawa anamjongelea akimsomea aya kullu nafsin dhaiqatul maut. Akawa ndo naondoka hivyo, na washaambiwa kisipokugusa umepona. Akafikiria katika umma mzima ndo nianze mie, nimekosa nini? Kuja kuswali hapa imekuwa tabu. Alivyoona kimefika karibu, kakipuliza, sema kiende zake huko kisilete tabu saa hizi. Lakini amekipuliza kwa papara, kakipuliza kimeenda usawa wa muadhini. Sasa muadhini kakasirika, shekhe, wewe ukorofi wa lazima huu, naye kakirudisha kwa mtu mwingine. Basi msikiti mzima hauna utulivu, kila mmoja kaandaa pumzi. Sasa kimefanywa juhudi mpaka kimerudishwa kibla kwa Imamu Chande. Sasa anasema Yesu ndo kaleta mada za kufa, ngoja tusikilizie huko. Imamu kawa mpole, kaona sasa hii fedheha, nikijikaza kama imamu na kufa, nikisema nikipulize itaonekana mimi sina imani. Israeli hana cha uimamu, akaanza kumfuata imamu na kinadondoka tena katikati ya utosi wake. Kajikaza kidogo, kajikaza kidogo, watu vumilia imamu, ili jambo lituishie hapa, uende peponi. Anauliza nyinyi pepo hamtaki eh? Kilivyofika usawa wa kichwa, uzalendo ukamshinda, kakikwepa kidogo. Kikaja usawa wa bega, kasema hapana, kakipuliza. Israeli kachukua, asema hamtaki pepo nyie. Niambieni, kikija sasa hivi kikatua hapa msikitini atakuwa mambo mengine kweli kweli. Kwa sababu binadamu tunapenda kheri, binadamu tunapenda raha, tunapenda mambo mazuri, lakini yakiwa yana tabu tabu kidogo ni shida. Angalia ilivyokuwa Ramadhani, mtu akipata wasaa wa kuitwa pahala afuturishwe, anajisikiaje ndani ya nafsi yake? Na watu wanakula kweli, masha Allahu taala. Ipo futari moja, kuna mzee mmoja siku ya mwanzo aliwaalika watu ambao wanastahiki kufuturishwa, mashallah. Kuna watu hawafai kulishwa kwa sababu mtu glasi nzima ya juisi anakunywa kidogo, afu anakuwa musrifu, anaenda kutupa. Lakini kuna wazee wa kazi hao wakiingia, we muandalizi unaweza ukakosa cha kukila. Sasa mzee alifuturisha siku ya mwanzo akakosa futari. Siku ya pili akasema naftari leo yenyewe leo biliani, ikabidi atoe vile vitu vizuri vizuri vizuri, chapati, maandazi na vyote akavitoa, akavificha kwenye kabati, akafunika, akasukuma pale, akaanza kuwapa watu tende, anawafuturisha, kuleni jamani, kuleni, ambaye hajashiba aongeze, jungu likakombwa. Lakini wauni sio watu wazuri, wamemuona alipoenda kuficha, alipofika wakafunua ile wakala chakula chote, afu yeye wakamwekea ugali na maharage, tena ugali wenyewe wa dona. Baadaye mzee wa watu anakuja kuvuta hivi apate kufutari, Anakuta ugali unamtizama kwanza, ikabidi arudishe kwanza, maana haamini macho yake. Kafikiria, baadaye akauvuta mara ya pili tena, akamuita mke wake, mke wangu, kuna tatizo lilitokea humu? Akaambia wala hamna hata tatizo. Akaona watoto wamekaa pembeni pale wanacheka cheka, akajua ndo wale wale. Akawasogelea karibu, akawaambia ndo maana miongoni mwenu mnazaliwa mazeruzeru hivi hivi. Sasa saumu ilikuwa ina shida, lakini baada ya kuonekana mwezi, mashallah. Yupo shekhe mmoja alipata kuoneshwa mwezi na mteja yule anayekula unga, lakini sio ule mwezi wa kufunga, ule mwezi kwamba saumu kwa heri, tutakula mchana, basi ile furaha mtu hasa. Sasa kufunga nayo ni shughuli kidogo, lakini kwa mwenye imani si shughuli. Sasa shekhe aka watu mwezi ule mwezi ule mwezi ule mwezi ule. Sasa yeye haoni, akaitwa na teja, shehe, huoni pale? Angalia lile kuta la mwanzo la mnazi, inama kidogo. Aishikwa kichwa na chelele, jamani, bado wapi? Hivi hivi, fanya hivi hivi hivi. Alivyo ule, alhamdulillah, kweli ule. Asante sana wala umpata tabu kunionesha. Ikabidi azame mfukoni akatoa 1000 akamzawadia teja, shika ile furaha ya Idi kesho, nimeuona mwezi hivi hivi, nilikuwa najua kesho nafunga, shika. Teja naye hajambo. Mkononi kaona kapewa 1000. Alivyoona kapewa 1000 akamuita Sheikh, Sheikh, tizama mwingine ule pale mwezi wa pili tena. Anajua ule wa pili apate kupewa pesa nyingine tena. Pepo Waislamu. Yunus mwana wa Matta, baada ya pale ikafikia hatua kwanza wale watu wa Saleh wakasema haina haja kukaa siku tatu ndo adhabu ije, si tunataka ije leo leo adhabu. Walimuua ngamia siku ya Jumatano. Kwa hiyo Saleh aliwaambia wakae Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili adhabu inakuja. Akaambia hizo siku tatu mnazokaidi hamtokaa hivi hivi. Ile siku ya Alhamisi nyuso zenu nyote zitakuwa manjano, itakuwa sura yellow. Ijumaa zote zitakuwa nyekundu, ama Jumamosi zitakuwa nyeusi. Unajua jambo akilipamba Allah usifikirie. Wewe ushawahi kumwona kinyago yule kapaka masinzi? Sawa. Sasa mtu ni Mwarabu au ni Waarabu, afu uso mweusi, alafu huku kwengine kweupe, huoni kama anatisha? Alafu kitu kikitoka kwa Allah mara nyingi Mungu anakitia utamu. Mnatizama kile kipindi, ile miujiza 9 ya Nabii Allahi Musa iliyotokea kwa kina Firauni, miongoni mwayo Mungu alileta mtihani wa vyura. Sasa utasema chura ndo nini? Wale ni chura special kutoka kwa Allah. Ilikuwa chura wa namna gani ile? Kwanza walikuwa wakubwa, lakini sifa yao walikuwa wana macho makubwa na hawakuwa wanawang'ata wale Makipti. Ilikuwa adhabu yao ni kuwatizama tu. Unakwenda msikitini wanakusindikiza, wanakuangalia tu macho kama ya kondoo. Wanazidi kuniangalia bwana. Okay, yani kazi yao ukisimama mbele wanakutizama. Ukienda kufunua chakula unakuta ndani yake kuna chura wawili watatu wamekaa pale wanakusubiri, wanakutizama, na unasawijika wakikutizama. Unaenda kuchukua vocha, ukitoa na chura unashangaa tena, mpaka mambo ya aibu. Mwenyezi Mungu kuwafedhehesha, mpaka mtu anakwenda kufanya haja ya tendo na mke wake mpenzi. Tizama, akivua nguo ya ndani ya mke wake anakuta chura kakaa pale anamtizama. E bwana, ulivaa na huyu? Ambia hata sielewi. Hayo shughuli basi baadaye tena chura anawatizama. Mwenyezi Mungu akilipamba jambo. Watu wa Yunus wakamwambia, nazipite hizo siku tatu sisi hatujali. Yunus kule kwa Saleh tushamaliza. Kutokamana na jambo hilo ikhwa, Yunus akaona hao watazidi kumbedha kila muda, bwana, hiyo adhabu bado. Unajua watu wakorofi tena wanakuchefua heshima yako. Basi hata sisi mashekhe mara nyingine tukipatapata ya hapa na pale, basi inshallah tujue ndo suna hii ya ulimwengu. Hao mashekhe mimi sio miongoni mwao. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikafikia Nabii Allah Yunus Atoke katika kile kijiji. Hakutoka ile nchi. Ina maana kama hapa kwetu Kijiwe Samli, ikabidi aende kama Tazara pale kwenda kukaa pale. Hakutaka kukaa hata na watu wabaya. Hichi kitendo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa radhi nacho hichi kitendo. Kisa cha Nabii Allah Yunus kimeelezewa ndani ya sura 4 ndani ya Qur'an. Katika suratu Yunus kimetajwa, katika suratu Anbiya kimetajwa wadhannuni, katika suratu Safati wa inna Yunusa kimetajwa kwa jina lake, na hata katika suratul Qalam Allah anasema fasbir li hukmi rabbik wala takun kasahibil hut. Maneno makali. Muhammad, wewe subiri hukumu ya Mola wako, usiwe kama Yunus. Wanachuoni wanasema Yunus hana kosa kuomba adhabu kwa watu wake. Mitume wengi wameomba na imesambaratishwa, isipokuwa Nabii Allahi Musa wakati anatoka kule Madian kuja Misri, ni amri kutoka kwa Allah, idhhaba ila firauna faqula lahu qawlan layyina. Na kutoka pale kwenda Palestina, faj'alu buyutakum qibla, pia ilikuwa ni amri. Hivyo hivyo Nabii Allahi Daud, hata Sayyiduna Muhammad, kile kipindi nyumba yake ipo tahta hisar, chini ya ulinzi mkali, watu wanataka kuitoa roho yake. Abubakar anamwambia Mtume, tayari nishaandaa wanyama wawili na huu ndo muda yenyewe, fanya mpango tukimbie. Tayari timing iko vizuri kila pahala, washalala, twende. Bwana Mtume hakutoka, akamwambia Abubakar, nasubiri amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akiniambia sasa nitoke sasa hivi. Kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi, nasubiri amri. Akaja Jibril ambia, inna lailatin lailatil hujumu ya Muhammad fala tanamu fi firashik, leo ni usiku mbaya, tunakuamrisha sasa utoke. Na Mtume akaambiwa nitokeje? Akaambiwa iqra alaihim suratu Yasin wal Qur'anil hakimi innaka laminal, akasoma mpaka aya fakhshaynahum fahum la yubsirun. Hii ni amri. Yunus mistake yake ya kibinadamu hakusubiri amri, na kwa kuto kusubiri amri mbele akapata mitihani. Lakini Mtume katukemea, tukisoma habari kama hizi tuchukue mazingatio. Akasema fala tufadhiluni ala Yunus, asitokee hata mtu mmoja akasema ana khairun min Yunus innahu la minal mursalin. Msije mkasema mimi ni mbora kuliko Yunus na mkamtoa heshima yake kwa sababu kafanya mambo fulani fulani. Mkamilifu na Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo Mtume anaambiwa achukue darsa, fasbir li hukmi rabbika, we na wenzio msubiri Mwenyezi Mungu aamue. Basi Yunus alivyokwenda zake katika nchi ile nyingine, huku nyuma watu wakaona wingu limetanda, wakaona zama zilizopita watu si walikuwa wakiadhibiwa hivi, na Yunus kashasema kumbe ni ya kweli, tulimbeza tu. Sasa jamani, atafutwe Yunus tuyaweke sawa. Hili balaa likija hili hatari yake kubwa, sote twafa. Mwiteni Yunus, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuelekeze kinachotakiwa. Nihna mustaidin 100%, sote tupo tayari. Tayari washakuwa tayari kusilimu hawa. Sasa Yunus haonekani, watasilimuje? Haujaona bado ni mistake? Basi akawa hapatikani, wakasema wazee wenye hekima, basi kwa sababu balaa hili likija halimwachi yoyote, basi tunaomba tufanye hivi, tutafute dam'i min dumu, matone na mapipa ya machozi tummiminie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua Mwenyezi Mungu ukitubia kurudi kwake ni sawa sawa na mtoto japo ni mchafu, akirudi katika mikono ya mamake, mama humchukua na humweka hapa kwa mapenzi ya hali ya juu. Hawezi kusema mchafu nenda huko huko, huyu mama atakuwa na mapungufu. Sasa Mungu ni zaidi ya hivyo. Mtume anasema inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar, Mungu hunyosha mikono yake akisubiri kwa hamu madhambi uliyoyafanya apate kukusamehe mchana na mchana kwa usiku hivyo hivyo. Na akasema sehemu nyingine, kama utanijia na madhambi ya anana sama yanajaza mpaka mbinguni, lakini ukarejea kwangu ukaniomba msamaha, la ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe na hata sijali, hayo yote napuuzia mbali.
Mwenyezi Mungu anataka watu warudi kwake, na hapa mpango wa Mwenyezi Mungu anataka watu warudi kwake. Ndio ujue Mwenyezi Mungu anasema anta turidu wa ana uridu wa la yakunu illa ma uridu fa in sallamta li al-amra fi ma uridu kafaitu kama turidu wa in lam tusallim li al-amra fi ma uridu ata'abtu kama turidu wa la yakunu illa ma uridu. Wewe unataka na mimi nataka, una yako mangapi utakayawe? Hayawi ila yale ninayotaka mimi. Kipi kinachotakiwa? Ukisalim amri Yunus katika yale ninayotaka mimi, na wewe nitakuepeseshia unayoyataka. Lakini usiposalim amri katika ninayoyataka, nitakudhiki, nitakusumbua katika unayoyataka. Sasa baada ya dhiki na mitihani, je, yatakuwa? Wala yakunu illa ma uridu, yako hayawi ila ya kwangu yatakuwa kwa lazima. Kwa hiyo saa nyingine tunaona kumbe kupewa mitihani pia ni changamoto, si uadui, tupate kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sema dhahara alfasada fil barri wal bahri, uchafu umeenea si bara si baharini, bima kasabat aidin nas, kwa yale watu wanaoyatenda. Sasa Allah anasema linudhiqu ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allahu akbar. Sasa na sisi tunawatia dhiki katika baadhi ya yale walioyatenda, sio yote, pengine wakarudi nyuma. Kwa hiyo ukiona wewe unapatwa na mitihani, mara nyingine ukaingia kwa Sheikh Chande, bwana niombeeni dua, naye akakwambia amka usiku, ikakurudisha ile mitihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazar Firaun miaka 40 hata mafua hajapata, alijighuri akaongea kauli peke yake duniani, ana rabbukumul a'la. Ndio maana Musa kipindi anakwenda sema rabbi shrah li sadri, kunjua kifua changu, yassir li amri, na hili jambo la kunituma kwa hili jamaa hili lifanye liwe jepesi, kwa sababu mafirauni walikuwa wengi duniani, lakini ama huyu wa kwangu kadai na uungu. Ama kweli hili ni jambo kubwa sana. Yunus misukosuko alioipata hawa watu wakasema tutubieni. Tutubie vipi? Sisi watu wazima tujilize, usiektilia. Halafu na wale watoto wetu wadogo tuwatie bakora kwa maksudi walie, sisi tutie nia ya machozi. Kwa sababu gani? Na wale ambao ni radhii, wanyonyaji wale, wasipewe ziwa, watoto walie mpaka sauti zikauke, hakuna kuwaonea huruma. Na hata ndama na mama yake wanapendana, watenganisheni, lazima ng'ombe atamlilia ndama. Ya jamaa waliona mbali sana. Mbinu ya kutubu hii Waislamu. Vivyo hivyo kuku na vifaranga vyake weka mbali, vilie, na mbwa na mbuzi na kondoo. Wallahi katika Mosul siku hiyo Ninawa hiyo Iraq, mbuzi walilia, kuku walilia, ndege walilia, binadamu walilia, yalipatikana machozi mengi. Na Mwenyezi Mungu anasema hakuna kijiji hata kimoja tokea dunia iumbwe tushawahi kuseti na kutia saini makombora yetu, adhabu yetu inakwenda afu irudi, haijai kutokea. Hata Nabii Allahi Saleh, wale watu walivyojiona zile sura zimebadilika rangi, walikuja kwa Saleh wakamwambia Saleh, tuweke sawa haya mambo, tushaogopa, tuombe msamaha. Saleh asema ili haliwezekani, mnakumbuka shuka kushakucha, mambo yashasetiwa, mihuri ishagongwa, ni kutwangwa. Na wenyewe kwa sababu nyoyo zao mbovu wakasema kama sisi tutakufa, Saleh mwenyewe anasubiri nini? Takasamu, apieni kama hamtoweka wazi ishu ya kummaliza, sisi wakufa na yeye lazima afe. Basi Mwenyezi Mungu anasimulia hakuna kijiji tumekipelekea adhabu yetu ikarudi ila kijiji cha Yunus mwana wa Matta. Walivyoonyesha mbinu ya kutubu, fakashafna anhumul adhab, tukawaondolea adhabu mbaya. Warafa'nahu, na tukainyanyua ile imani yao mpaka hivi leo. Mtihani uko kwa nani sasa? Kwa Yunus. Zile siku tatu alizozitoa kwamba itatokea vitu, itatokea hilak, akasikia adhabu ya Mwenyezi Mungu aliyoipromise haikutokea, na hakujua kulitokea nini nyuma mpaka adhabu isitokee. Ili likaongeza mtihani, kwa sababu ile nchi nimeshakwisha kusema ilikuwa ina mfalme, sawa? Na miongoni mwa sharti ya kuishi nchi ile, hukumu zao, ukiongea jambo likaonekana halikutokea, hukumu yako unauliwa. Hili nalo likamtia mashaka Yunus kurudi sasa katika nchi.
Tayari mimi nikifika adhabu haikutokea, watanimaliza hawa jamaa. Nifanye nini? Nihame nchi, nikaangalie maisha mbele kwa mbele. Hii yote ni misukosuko inaongezeka. Akaenda nchi ambayo lazima upande dau au feri au pantoni kwenda kama kisiwani Unguja. Akaingia kwenye, Mwenyezi Mungu anasema wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin idha baqa ila alful. Hapo napo sio jina zuri sana. Idha baqa ila alfulkil mashhun fasahama fakana minal mudhadhin. Si hapo hapa jambo, kuna kwengine huku wadhannun. Imam Malik asema nun jamu yake ni nani? Nun ni majina yote sio mazuri, ndo yule samaki yule alomtafuna ndo limekuwa jina lake. Wewe ungatwe na mbwa afu tukuite mbwa, unaonaje? Wadhannun idh dhahaba mughadiba, sifa nyingine hiyo. Fadhanna an lan naqdira alayhi. Wadhannun, na Yunus huyo, idh dhahaba mughadiban, alivyoondoka na hasira zake kama alivyokwisha kusema. Fadhanna an lan naqdira alayhi. Hapa tafsiri ya kawaida wengi hufasiri alidhani hatutomweza. Ulama anasema tafsiri hiyo ni makosa, na tutampa dhana mbaya Yunus kwamba hana ubora wote, alidhani Mungu hatomweza bwana. Kwa sababu kuifasiri Qur'an, awalan an yufassira al-Qur'ana nafsuhu binafsi. Tafsiri ya mwanzo original Qur'ani ijifasiri yenyewe. Sheikh Abdul Qadir Uda fi Idhlal al-Qur'ani alitoa tafsiri kama hizi, Qur'ani ijifasiri yenyewe. Kwa hiyo kule kuna aya inasema faman qudira alayhi rizqa ay nudhayyik alayhi rizqa, yule ambaye amefanyiwa ugumu na tight ile riziki yake. Sasa ile tight na kusongwa ndo tuilete hapa, fadhanna lan naqdira alayhi, akadhani hatutomsonga, hatutomtilia ugumu kidogo. Kiswahili kinakuwa si cha ukali kuliko alidhani hatutomweza. Sasa huku katika suratu As-Safati, wa inna Yunus la minal mursalin. Jamani, Yunus ni miongoni mwa mitume. Idha abaqa ila alfulki almashhun, alivyokimbilia kwenye jahazi lililoshehena mashhun, anasema liko nyomi. Halafu hili jina la abaqa asili yake ni abiqun, ni mtu alomkimbia tajiri yake. Alivyopanda lile boti, lilivyofika Nungwi pale, mfano wake kwenye mzunguko wa maji mkondo, chombo kikaanza kwenda mrama, lakini wenyewe imani zao walikuwa wanasema ukiona hali kama hii kuna mtu amemkimbia tajiri yake. Nahodha akatangaza inna fi haujatina wallahi abdun abiqun. Ndo pale Mungu asema idh abaka abdun abiqun, yupo mtu kakimbia tajiri yake, ataka kuhatarisha maisha ya watu, ipigwe kura. Kura zilianza zamani, afadhali afe yeye kuliko watu wote. Nani kamkimbia bosi wake? Yunus. Huu msukosuko umeongezeka, ikabidi majina yaandikishwe haraka haraka, ipigwe kura. Ilipomwagwa majina yote yamejifunika, jina lililotokea peke yake ni Yunus ibn Matta. Wale wazee waongozaji wa meli wote wameangalia chini, haya ndo Imamu Chande huyu, tumtose, ndo shekhe huyu, ndo VIP mwenyewe huyu, nataka kumkwepesha Yunus. Basi Yunus akaona zangu zimekwisha, na hapa kuna jambo mitume wanakumbuka mapema. Akavua nguo zake, watu wanamuonea huruma, anajitupa katika maji Yunus. Mtihani wa Islamu. Wakajisikia vibaya, akamwambia Yunus, subiri subiri, turudie bwana, pengine ikamdondokea mlala hoi yoyote. Hakuna mlala hoi. Wakamzuia. Ikapigwa kura mara ya pili, kumwagwa, imetokea Yunus. Si unajua kuna raia wanaitwa wenye hasira kali kila pahala, wamembeba juu juu, kichwa chini, miguu juu, mnaekaeka mnavunga vunga, tupa mtu masela, hawana cha shekhe wala cha nini. Simesema wamekula chakula cha shekhe alowafuturisha masela, na wanasema wauni sio watu wazuri kabisa. Basi walillahi alhamdu, ikafikia hatua Yunus mwana wa Matta Akasema mimi sina tabu, nitajitupa mwenyewe. Ikarudiwa kura mara ya tatu, pengine bado akadondokea yeye. Ikabidi Yunus atupwe ndani ya maji marefu. Lakini baada ya kudondoka kwenye kina, akaja, baadhi wanasema ni dolphin, wengine wanasema alikuwa huyo huti mwenyewe chewa. Alikuja samaki mkubwa na chewa, ndo mfalme wa maji Waislamu. Kasimamisha ule upanga. Yule mkikaa sawa kwa wale wavuvi, kama mmemtega yule akala kamba yenu, mmezama, labda mkate kamba kwa haraka sana, ana nguvu. Na kuna mengine subhanallah yakatishia mpaka ile meli yenyewe. Basi akatokea samaki sio wa kawaida, mbio, naye kaona riziki, ha, anakuja kummeza Yunus. Watu wote kwenye, maanake alivyopiga yale maji mpaka ameingia kwenye safina, watu wote wameshuhudia. Na Yunus la mwanzo alivyoona, na mitume ni binadamu, kanu kama antum wasatakununa kama kanu, mitume sio malaika. Ile tu hofu akapoteza network, akapoteza maana kashaona mimi nishakufa, akazirai Yunus. Lakini Mungu aliongea na mnyama wake, ya Hut innahu Yunus, samaki huyo anayekuja ni kiumbe mzito, huyo ni Yunus. Laisa laka birizqik au laisa birizqik, sio chakula chako hicho. Kwa hiyo la tuksir lahu lahma wala takhdishu, la tuksir lahu azma wala takhdishu lahu lahma, laisa laka birizqik. Anavyokuja usije ukamchana hata ile ngozi hata kidogo, usimchane na usimvunje japo mfupa wa kidole, sio riziki yako. Tunataka kumpeleka katika mitihani Yunus. Viumbe wanatii. Akasikiliza wahai ule wa Mola wake alivyokuja, kameza mzima mzima Yunus. Lakini anakimbia sasa na riziki ile. Ha, masamaki wana tabia ya kutafunana. Akatokea samaki mwingine akammeza yule alommeza Yunus. Mmoja anasema riziki sio ya kukimbilia, inakujia tu. Zamani kuna samaki mdogo kakaa pahala, anamuona papa anameza samaki wenziwe, anawameza tu, anameza. Yule samaki mdogo akamsogelea papa, ambia we babu we, hivi unawamezaje mezaje hawa jamaa? Ambia mimi nawameza hivi. Ah, naye akammeza vile. Wanamezana, wanatafunana wakati mwingine. Basi walillahi alhamd, akammeza alommeza Yunus. Halafu Mwenyezi Mungu asema fanada fi dhulumati, tukamuita katika viza, sio kiza. Waislamu miujiza. Yule alommeza Yunus akatembea chini ya maji zaidi ya kilomita 800 kwenda chini, umbali wa Dar es Salaam mpaka Mbeya, ndio dhulumati. Wanachuoni wanasema ukitoka kama mita 5 kwenye maji kutoka juu mpaka chini, unaona viganja vya mtu sawa, unaiona saa yako, akiwa mtu mbele unaona nyayo zake. Lakini kuanzia kilomita hizo wanasema fil bahri fihi dhulumat, katika bahari japokuwa ni mchana, kuanzia umbali huo kuna kiza. Mpaka wakasema ulama, baadhi ya samaki ambao wanakwenda kule chini sio samaki wote, ni samaki maalum ambao katika macho yao kuna vitu kama tando, wanakwenda kule. Sasa Yunus kapelekwa umbali ule, haya niambieni, atarudi lini umbali kama ule? Mungu ataka kumpeleka katika masaibu. Naam Sheikh, wakati umefika. Ukifika tukumbushane, tusonge nayo historia tukufu. Basi Waislamu, Yunus akiwa ndani ya tumbo la chewa akajua kafa, lakini kule chini akasikia viumbe samaki wanamsabihi Allah. Allah asema sabaha lillahi, ma vyote vinamtaja Allah, vidudu, wanyama, walakin la tafkahuna tasbihahum, nyie hamjui wanyama wanasemaje, hata hamjui, lakini vinamtaja Allah hivi.